Nataka kuchukua fursa hii ili niwaletee matangazo. Tunashukuru Mungu sana, maana Yesu yu hai, hayuko kaburini tena. Tunaendelea kuliinua jina lake. Matangazo yetu ni kama yafuatavyo. Ya kwanza kabisa, kanisa letu limefunguliwa kila siku kuanzia saa 2 mpaka saa 9. Kwa hivyo kama ungetaka kuomba, kuja kanisani, omba kuanzia saa 2 mpaka saa 9 na utabarikiwa. Hili sanduku letu la fungu la 10 litakuwa huku kanisani kila siku, kila siku. Na kama unataka kutoa matoleo yoyote, kama unataka kupeana tithe ama fungu la 10, kuja chukua envelope, zitakuwa hapa kila siku. Chukua envelope, weka fungu lako la 10 kwa hii bahasha, kuja omba, alafu weka bahasha katika hii sanduku na utabarikiwa. Kama unataka kutoa sadaka yako, kuja nayo vile vile, si lazima uweke kwa bahasha. Kuja omba, alafu weka matoleo yako kwa sanduku yoyote ile na utabarikiwa. Pia unaweza lipa ama unaweza toa matoleo yako kupitia paybill yetu ambayo ni 687533. 687533. Enda tu kwa M-Pesa, hapo lipa na M-Pesa, weka paybill hiyo ambayo nimewapatia 687533, alafu kwa account weka pila kama ni pila unataka kulipa, ama tithe ama offertory. Kisha weka pesa yenye unataka, the amount, alafu weka pin yako na utakuwa wa kubarikiwa. Kama utalipa pila kupitia ile paybill, tafadhali hakikisha ya kwamba umetumia Elizabeth the Vicar's Secretary, umtumie hiyo confirmation message kwa namba yake ya simu ambayo ni 0722 960 917. 0722 960 917, ili aweze kuandika na kujaza details zako. Na Wakristo wenzangu, ndio tuweze kukaa mbali na kujiepusha na ugonjwa huu wa COVID-19, tujaribu sana tusiende mahali kuna watu wengi. Kukiwezekana, kama hakuna jambo la muhimu sana unaenda kufanya, tafadhali kaa kwa nyumba. Usiende mahali kuna watu wengi. Jaribu kuweka distance kutoka kwa yule mtu mwingine na pale huko, wacha kuwe na distance ya hatua 3 ama 1.5 meters. Pia jaribu usitoke kwa nyumba yako kama hauna mask. Hakikisha ya kwamba uko na mask. Weka mask yako unapoenda mahali popote nje ya nyumba yako. Pia hakikisha ya kwamba umesanitize mikono yako kila wakati unapoguza pesa. Kabla hujaguza pesa, hakikisha ya kwamba umesanitize mikono yako. Unapochukua pesa kutoka kwa mtu mwingine, sanitize hiyo pesa na pia usanitize mikono yako kabla hujaweka hiyo pesa kwa wallet yako ama kwa mfuko wako. Pia osha mikono yako mara mingi iwezekanavyo. Osha mikono yako na maji mengi na sabuni. Osha mikono yako vizuri vizuri kwa muda wa sekunde 20. Pia wacheni watoto wetu wakae kwa nyumba. Watoto wakae kwa nyumba, wasitoke nje. Wakae kwa nyumba ili wasiende kupatana na hizo virusi huko nje. Asantini sana kwa kusikiliza matangazo. Mungu awabariki.